Duniani na hata mapambano ambayo yamekuwa katika kupunguza idadi ya maambukizi na ongezeko lake katika nchi ya Kenya. Basi tunaungana naye Moses Okech ambaye amekuwa akifuatilia maadhimisho hayo na kutueleza ni yapi malengo ya maadhimisho hayo na kauli mbiu ya maadhimisho hayo kuhakikisha kwamba virusi hivyo na kuenea kwake kumeweza kupunguzwa nchini. Moses Okech, iwapo unanipata, hebu nieleze kinachoendelea na unipe picha halisi ya mambo.
Naam, shukran sana mpenzi mtazamaji, tupo live hapa ugani katika hospitali ya Dagoretti Sub County ama kata ndogo ya Dagoretti, ambapo hafla hii inaendelea ikiwa ni siku ya kwanza ya mwezi wa Disemba. Dunia mzima inaidhinisha siku ya ukimwi duniani, yani World HIV and AIDS Day, na siku ya leo imekuwa ya kushuhudiwa zaidi, huku ukumbi huu ukiweza kuidhinisha siku hii ambayo imeweza kuandaliwa na Alive and Kicking. Vile vile mpenzi mtazamaji, tumeganda hapa kuanzia mida ya asubuhi hadi sasa na shughuli inaanza. Wakazi wa eneo hili la Dagoretti ya Samu Toini wamefika hapa kwa wingi ili kuweza kupata kuweza kupimwa, wajue hali yao na kugundua hali yao ya ukimwi, na vile vile pia ni hafla ambayo imekuwa ya ubora zaidi, wakisema kwamba utaweza kupatiwa mpira na imevutia wengi zaidi kutoka kwa watoto wadogo, watu wazima, vijana, akina mama wameweza kukusanyika hapa alimradi waweze kupokea mpira na hatimaye pia waweze kupimwa. Na vile vile mpenzi mtazamaji, ukijua kwamba siku ya leo itakuwa inaidhinishwa ulimwenguni mzima, watu wakiweza kujumuika kwa hospitali kadhaa kadhaa na hospitali nyingi zaidi hapa duniani waweze kupimwa na kujua hali yao ya ukimwi. Na inasemekana kwamba pia vijana ndio waathiriwa zaidi wa visa hivi, na serikali pia imejitosa ulingoni kuweza kusaidia vijana kwa kuweza kutoa vitumizi zaidi za kuweza kuzingatia kwamba hawa watu ambao wanaambukizwa ugonjwa wa ukimwi wataweza kupata huduma bora na pia waweze kupimwa wapate kujua hali yao ya afya na pia wapate kugundulika mapema, ndiposa pia dawa ambazo zinaweza kutolewa na maafisa wa huduma zote za kiafya pia WHO wapate kujumuika hao. Tunapoangalia kando wangu mwanahabari wetu vile vile ukiangalia kwamba huduma inaendelea, mipira zinapeanwa na wakazi wameweza kufika kwa wingi zaidi, kuanzia watoto wadogo, watu wakubwa, ili waweze kupata na kupokea mpira. Lakini kabla ya kupokea mpira lazima upate kupimwa na ujue hali yako ya afya. Sina mengi, lakini tutakuwa tunafuatilia kwa undani zaidi na tujue ni nini hapa ambazo zinaendelea hapa. Wahudumu wa afya wakiwa wameganda hapa nasi ili tuweze kuweza kuwahoji, lakini ningependa tu kuchukua mmoja kati ya wale ambao wanahusika. I think we'll have a talk with one of us here ambao ni organizers wa hafla hii. Shiba, let's have just one word of this whole organization and of course this whole program that is online. Thank you so much. Unapoangalia, this is one of the organizers from Alive and Kicking. How do you feel about the event so far?
I feel great. The turnout is really good, so I'm glad that everyone has turned out to get tested and know their status.
So what is the essence of this particular event?
So this event is in celebration of World AIDS Day. As an organization, Alive and Kicking is very keen on the power of sports to educate, especially youth. So I'm sure as you've seen, the turnout is really good. And it's because we're saying get tested, get a ball. So that in itself is incentivizing our youth to come and get tested. And World AIDS Day is about reducing stigma, knowing your health and not being afraid to know your health, and knowing that things have changed, you have access to better medication, and you can live a long, healthy life even if you have the virus.
Kabisa. And of course, you're playing a very vital role in the community. So what is your take on you as far as the private sector and the government sector should take initiative in creating awareness of the HIV and AIDS?
I think everything is a partnership. You can't do anything on your own. As an organization, we are not health-based, so we've relied heavily on Dagoretti Sub-County Hospital to provide the healthcare personnel and to provide the expertise. MyDawa has also provided the expertise. So it's very important for people to understand what they can bring to the table and just partner so that people are more aware of the different ailments in the country and things can get better.
Alright, things can get better. Unavyosikia, huyu ni mmoja kati ya waandalizi wa hafla hii, na ningependa tuingie tu moja kwa moja ndani kidogo tuweze kujua wale ambao pia wameweza kupata kupimwa na kupokea mpira. Sijui kama tuongea na ndugu hapa, tafadhali tuangalia kamera pale hivyo, naomba watu na feel aje kuhusu hii moment. Anaogopa, lakini mpenzi mtazamaji, ni hafla ambayo inaendelea zaidi, inaendelea zaidi na itakuwa inaendelea hadi mida ya mchana hivi, na tutaweza kutamatisha hafla hii. Na vile vile mpenzi mtazamaji, kwako pia kumbuka siku ya leo ikiwa ni siku ya kuidhinisha ukimwi dunia mzima, pata kupimwa na ujue hali yako ya afya. Kwako studioni, jina langu ni Moses Okech.
Naam, huyo.